Na tukiachana hayo, zaidi ya wanabiashara 100 kutoka eneo la Sukos mjini Kitengela wanateta kudhulumiwa na maafisa wa serikali ya kaunti kwa ushirikiano na machifu kwa misingi ya kikabila. Wafanyabiashara hao waliojawa na ghadhabu waliandamana na kufunga barabara kuu ya Namanga kwa muda wakiwa wamebeba mabango ya kukashifu wanaosemekana kuwaandama. Na wanasema kwamba maafisa wa kaunti ya Kajiado wamekuwa wakiwanyanyasa kwa kuwapokonya leseni zao na kuwalazimu kufunga biashara zao bila sababu. Wanasema baadhi ya wakazi asili wa eneo hili wanaogopa ushindani wa kibiashara huku wakitumia mbinu chafu kuhangaisha. Machifu na naibu wao wa eneo hili wanasemekana kuwashurutisha wanabiashara kufunga biashara kinyume cha sheria bila kuzingatia kwamba wengi wao wanalipia mikopo ya benki.
Kila mtu hapa hata kama ni loan yako nayo, ako na ploti yake. Sasa wakati tumesikia watu wamenyanyaswa na wananyimwa haki yao kuishi hapa na kufanyiwa madharau mpaka kutumiwa watu wafunge kazi zao mapema. Tumetumiwa mpaka Kanjo wachukue barua zetu hapa za kazi.
Nimechapwa, niko na maumivu, niko na watoto wanasomea huku, naambiwa nifunge na niende. Jameni serikali, huku si Kenya, mimi nitaenda wapi?
These guys are employed. Hawa wanawake wanauza kwa baa wameajiriwa. Yes. Wenye tenants, wenye baba yake ameweka kwa plot yake analipa rent. Yes. What are you going to pay?
Tunaambiwa sisi wenye tunafanya biashara hapa Sukos tutoke tuende kwingine, ati tuende penye tumezaliwa, kwa sababu sisi sio wazaliwa wa hapa. Na kwa sheria tunajua vizuri kila mtu ako na haki ya kufanya na kuishi mahali popote nchini Kenya. Nataka kuongea na viongozi wetu. It is upon our leaders to make sure that we are united. Yes. The vice of tribalism is something that should
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula.